Chadema wanipokee kwa sababu ni mwanachadema na nina kadi toka 2010 mpaka leo ni mwanachadema. Kwa hiyo narudi Chadema binafsi.
Kuanzia leo tunarudi.
Naitwa Juma Abdalla, ni mkazi wa Kinyerezi, nimetoka kata ya Kinyerezi. Mimi binafsi nilikuwa Chadema 2010 ndio tulianza Chadema pale Kinyerezi. Lakini baada hapa na pale tulifanya kazi vizuri tu kwenye Chadema na kila kitu. Sasa kimekuja chama cha Chaumma. Tukajua kwa sababu sisi nia yetu ni nini, yani kujikomboa katika masuala haya ya serikali. Lakini sasa kuna kitu ambacho kilichotokea sisi baada ya kurudi Chaumma, Chadema wao wafanye uchaguzi. Tukaona kwa sababu na sisi tunataka mabadiliko. Na mabadiliko haki lazima ufanye uchaguzi au upige kura unapata mabadiliko ya haki. Tukaona Chaumma chama ambacho kimenyanyuka, tukasema kwa turudi Chaumma, kwa wengi wao Chadema, tukatoka Chadema tukaja Chaumma. Tumefika kwenye chama cha Chaumma tulipokelewa kwa mara ya kwanza kwa bashasha na shangwe na hiki, tukafurahi kusema hichi ndio chama ambacho tunaweza tukafanya nini mabadiliko. Lakini kadi siku zinavyozidi kwenda, kiukweli kuna yani unaona kabisa mwenendo wa Chaumma sio chama ambacho kinaweza kikatimia kwa kinafanya nini kufikisha malengo. Kwa hiyo tumekaa tumepambana, lakini mwisho wa siku kila zinavyozidi kuja wenzetu wana viongozi wakija sasa, hapana wewe usiwe hivi, wakija hapana usiwe hivi, wakija usiwe hivi, mpaka leo sasa tumeamua, tumeona huku hapana hakufai, sisi tunarudi kwetu kule kule nyumbani. Tulitaka mabadiliko ya haki ambao chama kinafanya uchaguzi ndio tunaweza kupata mabadiliko. Chadema walikuwa wafanya uchaguzi lakini tukaona hapana, bora turudi nyumbani tubaki na chama chetu. Kwa hiyo tumeamua mimi binafsi na wanachama wangu. Mimi ni mwenyekiti wa bajaji pale Kinyerezi mwisho. Kwa hiyo nikawachukua wanachama wangu wote niliwapeleka Chaumma, tukasema hapa tunarudi wapi? Tunarudi Chadema. Juzi tulipelekwa Zanzibar. Wengi wao wanakumbuka tulienda Zanzibar. Tumeenda Zanzibar, tumefika, hatujala mchana, hatujala yani tule chochote. Na tukune kurudi tumekuja tumetelekezwa bandarini. Mimi binafsi nilikuwa hata nauli ya kurudi nyumbani kwangu sina. Tukaja pale viongozi wakaja haya wakaondoka, wakatuacha bandarini pale tulivyo. Kila mtu kama akatembea kwa mguu akatembea na nini. Tukasema hichi ni chama au matatizo. Kwa hiyo tukaona bora turudi na chama chetu. Mimi kuanzia leo Chadema wanipokee kwa sababu ni mwanachadema na nina kadi toka 2010 mpaka leo ni mwanachadema. Kwa hiyo narudi Chadema binafsi.
Kuanzia leo tunarudi.
Mimi binafsi sio tena mwanachama. Kuanzia leo mimi mwanachadema nimerudi nyumbani.
Vile aliahidi swala la mikopo, lakini mwisho wa siku anatuambia mikopo itatoka baada ya miezi 3. Hivyo basi mimi kama mimi na wanachama wangu nimeamua kurudi Chadema. Naomba chama cha Chadema kinipokee.